Tunashindwa kufanya vitu vingi ambavyo tunapaswa kufanya kwa sababu ya kuwaza jamii itanichukuliaje. Mimi sivunji sheria ya nchi, sizalilishi mtu. Kwa nini niogope jamii itanichukuliaje? Tatizo ni kwamba wanadhani eti kwa sababu tupo na masters hapaswi kupika. Nikaja nikafanya kipindi cha nimesema ni cha vijana ambayo ilikuwa ni Star TV Fumbuka, sababu cooking is an art. Alafu cooking ni passion. Kwa kama hauna passion ya kupika, yani usiende kufanya hiyo biashara.
Okay.
Ndugu mwandishi, lakini umemsikia waziri mkuu amesema wa vijana twende wapi?
VETA.
Twende VETA. Mimi si nimeenda hotel management. Mama, natamani rais aje aonje siku moja, yani kama Mwenyezi Mungu atajalia huko.
Naam, hujambo na karibu katika mahojiano maalum na News Update Media, ikiwa ni tarehe ya 26 ya mwezi wa tatu mwaka 2025. Leo hii tumefika hapa katika Makande Point Mwanza iliyopo hapa Sanane Island. Kubwa zaidi nimekutana hapa na dada Tupokigwe Ambwene ambaye ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa Sahara Media kwa muda mrefu kidogo, lakini kwa sasa hivi ni kama amepumzika hivi. Sasa tunapata fursa ya kuzungumza naye machache, yupo wapi kwa sasa na anafanya nini zaidi, utaweza kumfahamu hapa. Mimi ni Elia Jackson Lupembe, nyuma ya kamera ni Jamali Jafari. Fuatana nasi, karibu sana.
Asante, habari.
Salama. Kwanza kabisa natamani, asante sana.
Karibuni.
Kwanza kabisa natamani kufahamu majina yako kwa majina yako kamili kabisa ili mtazamaji anayetazama hivi sasa aweze kukufahamu zaidi.
Okay, mi naitwa Tupokigwe Ambwene, hayo ndo majina yangu, lakini jina langu la biashara kama ulivyosema, natambulika kama Makande Point Mwanza. Tunapatikana hapa Saa Nane Island, kama Saa Nane Way In, ndio tunapatikana hapa.
Okay. Kwanza kabisa natamani kufahamu, wengi tumekuzoea kama mwandishi wa habari na mtangazaji wa vipindi kadha wa kadha, lakini leo hii unazungumzia makande. Tuanze hapo kwanza, kwa nini makande na sio uandishi wa habari? Alafu tutarudi nyuma tuzungumze machache kidogo.
Okay. Kwa nini makande na sio waandishi wa habari? Nadhani kwenye kila maisha na kila mtu ana ndoto zake, na licha ya kuwa na ndoto kuna matamanio. Sasa mimi nilikuwa natamani sana kuwa mwandishi wa habari, na ndio maana nilivyomaliza form 6 nikaomba course ya mass communication St. Augustine. So nikaenda kusoma mass communication, na nilivyomaliza 2013 nikapata kazi Sahara Media Group kama mtangazaji na mwandaji wa vipindi. So later on nikafika 2015 nikatamani kujiendeleza tena. So nikaomba support ya wazazi, wakanisapoti, nikarudi for masters tena St. Augustine 2015 mpaka 2017. Na nilikuwa na matamanio yangu nisome mass communication na nifanye kazi kwenye chombo kikubwa cha habari, na ndoto yangu ikatimia kwa sababu Sahara Media ndio ilikuwa ajira yangu ya kwanza, na nikafanya pale for 10 years. So nilivyotoka Sahara Media nikapata kazi nyingine as a communication specialist kutoka kwenye international organization inaitwa Voluntary Service Overseas, VSO Geita. So nikafanya, ilikuwa ni mkataba wa mwaka mmoja na nusu. So nilivyofanya, mradi ulivyoisha, nikaona sasa ni wakati wa kubadilisha. Siwezi tena kurudi kwenye masuala ya media, natamani kufocus mbele zaidi. Kwa hiyo hata kama kazi nyingine zitakuja, basi ziwe kazi za communication specialist, ziwe kazi zinahusiana na mambo ya communication, msemaji na nini, PR na kazi kama hizo, lakini sikutamani tena kurudi kwenye media. Na sio kwamba sikutamani kurudi kwenye media labda nilikuwa na reason negative, hapana, lakini ni mimi nijiwekea kwamba after 10 years nifanye kitu kingine. So na kweli Mungu anasikia kile ambacho unakitamani. Ilipofika miaka 10 ndio nikapata kazi hiyo ya communication specialist. You get my point? Kwa hiyo baada ya ule mradi kuisha ndo nikafungua mlango wa kuwaza sasa kwamba napaswa kufanya nini. So I remember hiyo siku tu tumekaa, me and my friend anaitwa Fatma, tumekaa tukawa tunawaza hivi nifanye nini? Najaribu, natamani kujua, natamani kuwaza kitu gani kipya nikifanye. Akaniambia wewe tupo unapenda kupika, why don't you do that? Nikamwambia sasa nitapika nini? Mbona vyakula vyote watu wanapika? Akaniambia let's think about kitu kingine Special ama kipya. So mimi nikamwambia kama nini, akasema why don't you try to cook makande? Ikaclick, nikaona yeah, it makes sense, kwa sababu makande ni chakula ambacho wengi tunakipenda. Mi personally ni my favorite food, wengi tunakipenda, lakini kwenye kukipenda je, wewe unaweza ukatoka kazini saa 12 ukaanza kuchemsha mahindi na maharage upike makande? No. Kwa hiyo mimi nikasema mimi I will cook for others. So nikaanza nikasema sasa hapo natafakari nije na jina gani. So nikamshirikisha huyo rafiki yangu, nikamshirikisha mdogo wangu, nikasema natamani kufanya this thing lakini sijui nifanye kwa jina gani. It was last year mwezi wa 10. Akasema tafuta majina tu, then tujadiliane. Nikamwambia mimi nimependa Makande Point, lakini akanambia sasa, mdogo wangu akaniambia huwezi kuita Makande Point with no specific location. Nikasema basi Makande Point Mwanza. Akasema yes, good, tengeneza logo. So nina mdogo wangu yeye anafanyaga fanyaga hizo graphics, anaitwa Genius. Nikamwambia nahitaji kufanya biashara ya chakula specific makande. So nitengenezee logo nzuri ambapo mtu akiiona itakuwa na details zote. Ndio maana unaona Makande Point Mwanza with my number.
Okay.
Yaani kwamba hata mtu akiona this bag specific atajua am contact nani na kitu kama hicho. So ndipo idea ilipoanzia hapo, lakini sikuanza idea peke yangu, lakini nyuma nilikuwa nina supportive people kuniambia okay, idea hii inaenda hivi inaenda hivi, mawazo. Yaani huwezi kuwa na mawazo yako peke yako bila kuwa na msaada wa watu wengine.
Kutoka uandishi wa habari tena kwenye chombo kikubwa kama cha Star TV, hatua ambayo umeipiga kutoka kwenye hiko kitu mpaka kufikia kwenye upishi ni hatua kubwa sana, na pengine watu wengi wamepata mshtuko kidogo, wanashangaa. Pengine kuna siri gani kwenye upishi kwanza? Huenda kwamba kulikuwa kuna jambo lolote kwenye swala la upishi mpaka ukashindwa kuwaza mengine ambavyo vinafanana fanana labda mpaka huku.
Ndugu mwandishi, lakini umemsikia waziri mkuu amesema wa vijana twende wapi?
Beta.
Twende VETA. Mimi si nimeenda hotel management. Hamna siri kubwa in fact, lakini ni kufanya kitu unachokipenda.
Okay.
Mimi I'm doing what I like most. Uandishi wa habari ni kitu nilikuwa nakipenda sana. Yaani mimi kukaa kwenye TV kuongea ni kitu ambacho nilikipenda since niko secondary. Lakini siwezi kufanya, yani siku natamani nibadilike. Kule nilikuwa natoa service, lakini na huku natoa service.
Okay.
Kwa hiyo hakuna siri kubwa zaidi ya kufanya kitu ambacho mimi nakipenda. Na mimi nimeshakuja kugundua mimi na watu, yani mimi na biashara zinazohusisha watu moja kwa moja na kuwa vizuri zaidi. So kwenye service ya uandishi wa habari I was okay. Kwenye baada ya kuona kwamba sasa nahitaji kufanya service nyingine kwenye chakula, na kwa sababu ndo kitu ambacho ninapenda, kwa sababu cooking is an art. Alafu cooking ni passion. Kwa kama hauna passion ya kupika, yani usiende kufanya hiyo biashara, kwa sababu watu watahitaji mkono wako.
Okay.
Na pia kama hauna kipaji, japokuwa nasema uandishi wa habari ni kusomea, kama pia hauna kipaji cha kuongea, usiende kufanya hiyo kazi, kwa sababu mtu kushika mic na kuzungumza is not a joke.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni hakuna siri kubwa kwamba kwa nini nimeacha uandishi wa habari, ni vile natamani kufanya kitu ninachokipenda kingine nje ya uandishi wa habari.
Pale Star TV umefanya vipindi gani kwa miaka hiyo 10 ambayo umekaa?
Wakati naanza nilifanya kipindi cha Children's Corner, nikaja nikafanya kipindi cha afya, nikaja nikafanya kipindi cha wanawake, ukumbi wa wanawake, nikaja nikafanya kipindi cha Star Magazine, ilikuwa ni talk show ya vijana, nikaja nikafanya ambayo nilikuwa nafanya Star Magazine, ndio kipindi ambacho tulikianzisha mimi na mtozi Alois Nyanda, nimefanya naye. Alafu kaja kipindi kingine nikafanya kipindi cha Tuongee Asubuhi, ni live session ambayo ni kipindi cha kinakuwa ni serious talk show. Alafu nikaja nikafanya kipindi cha Kibarazani ambacho pia ni kipindi cha live, lakini I think mambo ya ujasiriamali na maisha hapo. Nikaja nikafanya kipindi cha nimesema ni cha vijana ambayo ilikuwa ni Star TV Fumbuka, ambacho kilifanya vizuri kikapendwa sana pia. Yeah, what else? Vitu kama hivyo. Nadhani vipindi kama 6 hivi.
Okay. Ni ngumu kiasi gani sasa kutoka kwenye swala zima la uandishi wa habari mpaka ukafikia kwenye upishi wa makande? Jamii ambayo inakuzunguka labda na wewe ilikupa ugumu kiasi gani kutoka kwenye hicho kitu mpaka ukafikia kwenye hichi kitu kingine?
Jambo la kwanza, Watanzania wengi, hasa sisi Vijana, yaani wazazi kuna mahali wanakosea na wanatusababishia labda mpaka kwenye makuzi tunakuwa na mitazamo tofauti. Unapozungumzia swala kwamba jamii inanichukuliaje, mimi personal, kitu cha kwanza ninachojali is my family. Yaani familia yangu kwanza, wengine baadaye. As long as my family wananisupport, who are you?
Okay.
Yaani kama familia yangu, my dad akasema okay, my mama akasema, my sibling akasema we are supporting you, hata uje nani, as long as familia yangu inanisupport. So mimi wakati nina change career kutoka kwenye uandishi wa habari kuja kwenye cooking issues, my family wanisupport 100%.
Okay.
Nilienda likizo last year December, tukakaa kama familia. Babangu akaniambia ni kitu ndo unafanya, yes. So, are you happy? Yes. Mungu akutangulie. Mamangu akaniambia Mungu akutangulie. My family wote wakasema, my friends wakasema it's very okay. So tunashindwa kufanya vitu vingi ambavyo tunapaswa kufanya kwa sababu ya kuwaza jamii itanichukuliaje. Mimi sivunji sheria ya nchi, sizalilishi mtu. Kwa nini niogope jamii itanichukuliaje? Tatizo ni kwamba wanadhani eti kwa sababu tupo na masters hapaswi kupika. Mi ndo kitu napenda kusoma, kuna kusaidia kuboresha kile unachokifanya. Kwamba mimi inaweza kuwa napika na masters, labda cooking yangu na wateja wangu ni tofauti na mtu mwingine ambaye hajapata elimu, hajabahatika kupata elimu kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo kuwa na elimu haimaanishi uchague kazi, ila kuna kufanya ujue namna gani utadili na wateja.
Okay.
Kwa hiyo mimi leo hii sawa nina masters niko napika, it's okay, jamii inaweza kaa inanichukulia tofauti, lakini mimi najua customers wanataka nini. Ninajua customers anapenda kuwa handled vipi. Huwezi kumtekea mteja, huwezi kupata wateja. Kwa hiyo mimi ninajua soko la biashara linaendaje kwa sababu natumia pia muda mwingi kuona kitu gani kipya kinatakiwa.
Okay. Naam, ni dada Tupokigwe Ambwene ambaye ni mwandishi wa habari wa Star TV kwa miaka mingi sana kama ambavyo amezungumza hapa. Tumefika hapa kwenye Makande Point Mwanza, ambapo kwa hivi sasa yeye ndio mpishi hapa na anafanya biashara hii nzuri kabisa. Tunatamani kupiga stori mbili tatu kuhusiana na ni kwa namna gani alitoka Star TV lakini mpaka amefika hapa na kile ambacho anakifanya hapa, anajisikiaje kwa ujumla, lakini anawaambia nini wa Tanzania. Tunaendelea kupiga stori mbili tatu hapa. Na turudi tena kwako, tunatamani kufahamu sasa namna ambavyo unafanya biashara hii, kwa maana nzima ya wateja wako ni watu wa aina gani na ni kwa namna gani unanufaika nayo?
Okay. Kwanza, mara ya kwanza kati linakuja wazo, mimi unaona ili bag, ili begi ndani, let me show you. Ili begi ndani ni kubwa ambapo linaweza likabeba container kama 40 45. Unaelewa? Sasa hili unaweka container kama hizi. Unaelewa? Ngoja nikuonyeshe. Container kama hizi zinaingia 40 45. Kwa hiyo mimi na inatunza joto. Kama chakula ni cha moto kinakuwa cha moto, kama cha baridi kinakuwa cha baridi. Kwa hiyo mimi nilikuwa namaliza, nikimaliza kupika ninaweka humu, ninapaki, naondoka, nachukua usafiri, naondoka, naenda mjini. Umeelewa? Na nilichokuwa nafanya sikuwa na ofisi. Kwa hiyo mimi have my friend, yeye ana saluni yake pale. So mimi nilikuwa nikifika naweka begi langu hapo. Anaitwa Makeup by Agi. Kwa hiyo yeye alikuwa ana saluni yake pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifika naambia weka begi lako hapa, then naanza kufanya delivery kwa watu. Kwa hiyo kuna point tu pale naweka begi langu, naanza kutoa container moja moja, napeleka kwa watu, zinaisha, off I go. Yeah, so yani namshukuru sana. Kwa hiyo ile likaendelea. So baada ya hapo nikaona sasa haiwezi kuishia kwenye one to one au na watu wangu wa kwenye status. So nikasema napaswa kutumia social media. Unajua social media is everything. Huwezi kufanya kitu ama biashara bila kutumia social media. Nikasema nitumie social media gani? As now we are speaking, TikTok ni mtandao mzuri sana ambao I can recommend any person kutumia kama anafanya biashara, kwa sababu ina wateja wengi wa kila aina na wa kila biashara. So mimi I remember siku ya kwanza nimeanza kuposti, nilipata wateja wengi kutoka kwenye TikTok. Wachache ndo kwenye status.
Nikapost. Ikaenda hivyo inakuwa. Mara ya kwanza naanza nilikuwa na followers 1000. As we are speaking sasa hivi na followers 10K. Kwa watu wanaenda wanaenda, inaenda inakuwa. Nikaona ile pia ni kukua. Ukiposti kitu unapata likes 3,000 elfu ngapi. Kwa hiyo mimi kilichonisaidia sana ni posting. Na posti sana kupitia social media, na post na kuona pia customers wanahitaji nini. Anahitaji huwa unamkumbusha kila siku kuhusiana na bidhaa yako. Kwa hiyo mimi naposti sana, naposti leo, naposti kesho, naposti baadaye. Naangalia tu ile peak hours ya kuposti. Huwezi kuposti kila dakika, lakini naangalia huu ndo muda mzuri watu wametulia, wataona posti yangu hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimetumia sana social media kuweza kusupport my business.
Okay. Pengine nje ya uuzaji wa makande, upikaji wa makande na uuzaji wake, kuna kitu kingine ambacho unajishughulisha nacho?
Kwenye biashara nafanya biashara nyingi, nafanya biashara nyingi.
Yes.
So mimi nafanya biashara nyingi nyingi tofauti na kupika. Na project zangu na project ya watoto ambapo inaitwa Kids Getaway Mwanza. Hiyo ni tunakusanya watoto wanakuwa na kujifunza, wanajifunza kupika, wanajifunza kuchora, wanajifunza dancing, yani ni ile ku explore kipaji cha mtoto.
Okay.
Hiyo ni project yangu, lakini pia I have other project ambayo inakuwa inamsaidia mtoto wa kike kwa taulo za kike, kwa sababu mabinti wengi wa vijijini wanatumia njia ambazo sio salama kuweza kujistiri wakati wanapoingia katika siku zao. So mimi nilivyoona hiyo, I remember one day niendaga sehemu inaitwa Kayenze, and nimefika pale wakati naongea na mabinti, ikagundulika kwamba wakati wanaingia kwenye siku zao kuna wengine hawaendi shule. A part of them, kuna wengine wanatumia vinyesi vya wanyama kama ng'ombe kujistiri wanapoingia kwenye siku zao, ama wanachukua vitambaa ambavyo sio salama, na wengine wanachukua magunzi, wengine wanachukua magodoro, wanakata ile magodoro. So mimi nikaona peke yangu siwezi, niweze kuinclude watu wengine waweze kutusaidia. Kwa hiyo ni project ya mimi na rafiki yangu anaitwa Fatma. Kwa hiyo tunakaaga baada ya season fulani tunatangaza kwa mwenye kuchangia, na watu wanachangia, tuletee pedi. Wengine sasa last time nilitaka kuifanya, lakini katika namna ya kwamba hatuwezi kuwa tunawapelekea taulo za kike zile disposal. Kwa at least umpelekee mtoto ambao zile ni washable, unampelekea leo atatumia labda piece tatu, unampa anatumia mwaka mzima, unakuwa umemsaidia kitu kuliko ukimpa ile inaisha mwezi huu, what about other next month.
Okay.
Kwa hiyo hiyo pia ni project inaitwa Pad Up a Girl. So I have a lot a part of hii kazi ninayofanya, lakini pia napenda sana kujiassociate na mabinti as I told you before. Mimi napenda sana ku empower watoto wa kike kwa sababu wanapitia changamoto nyingi sana.
Okay. Kwenye upande wa upishi hapa hapa, ukiacha makande, kuna vitu vingine ambavyo unavipika?
Yes, nina ratiba mimi nilivyokaa wakati nafikiria kuhusiana na kupika, nikasema napika makande, lakini watu walivyokuwa wanaona uhitaji wa watu ni mkubwa. Kwa mimi nikasema natengeneza menu ya wiki nzima ambapo mteja atakula kutokana na menu yangu mimi. Yaani hapa sio sehemu ya kwamba utakuja utasema nahitaji ugali, nahitaji nini. Kwa mfano kama siku ya leo huwezi kukuta ugali hapa, huwezi kukuta wali. Sawa? Utakuta vitu vingine unless kwa kuna oda maalum. Lakini Jumatatu kuna wali, kuna ugali, kuna samaki, kuna dagaa, kuna mboga mboga, kuna mlenda, kuna matembele, kuna mchicha. Ukija Jumanne utakutana na ndizi za moshi, wengine wanapenda kuita machalali, na nyama. Jumatano unakula makande, kuna makande kuku, firigisi, nyama. Lakini Alhamis kuna mihogo. Ijumaa tunakula pilau, Jumamosi tunakula mihogo, Jumapili tunapumzika, tukafanya na ibada. Kwa hiyo kila siku ina siku yake.
Kwa gharama pengine ya vyakula hivi, kama kwa mfano hivi ambavyo ulikuwa unavionyesha hapa, gharama zake pengine kipi na kipi kinauzwa kwa shilingi ngapi?
Bei za Kitanzania kabisa. Hapa tuna chakula kuanzia 5,000 mpaka 10,000. Hakuna chakula kinachozidi shilingi 10,000.
Okay.
Unless mtu aje na menu yake anataka kutengenezewa hivyo.
Okay.
Lakini chakula kinaanza shilingi 5,000 mpaka shilingi 10,000.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye 5,000 ni chakula gani labda na 10,000 ni chakula gani?
Kwa mfano ukitaka kula makande na kuku robo ni shilingi 10,000. Ukitaka kula makande na firigisi za kutosha ni shilingi 10,000. Ukitaka kula makande na nyama ni shilingi 8,000. Ukitaka kula wali na samaki, maana samaki wetu ni wakubwa, wali na makange ya samaki na mboga mboga ni shilingi 8,000. Ukitaka kula wali na makange ya nyama ni shilingi 8,000. Lakini ukitaka kula ugali, dagaa, Mlenda labda na mchicha hapo ama na nini, unakuta shilingi 5,000. Kwa hiyo kuna bei hapo. Nategemea pia mteja anaweza akaja anakuambia labda mimi bajeti yangu ni naweza nikapata chakula cha bajeti, natamani kula hapa lakini natamani chakula cha bajeti hii. Kwa naambia sawa, kama kipo mnampa.
Okay. Okay. Okay, Tupokigwe huyu wa sasa na yule wa uandishi wa habari na utangazaji, yupi ambaye unamfurahia zaidi?
Hapo nitaongea kwenye perspective mbili.
Mm-hmm.
Ya kwanza, Tupokigwe wa sasa hivi I'm very happy kwa sababu nimerecruit watu, yaani kuna watu nimewaajiri, nimewapa ajira. Kwa hiyo nimekuwa msaada kwa watu wengine, right?
Okay.
Kwa sababu kuna mabinti wananisaidia kazi mimi. Siwezi kufanya kila kitu peke yangu. Kwa hiyo nina ka feeling fulani ka kuona mimi ni msaada kwa watu wengine. Kwa I'm very happy kwenye upande huo. Lakini Tupokigwe pia wa zamani nilikuwa nagusa jamii, lakini mimi nilikuwa ni sauti ya watu wasiokuwa na sauti. Maana nilikuwa pia kwa yani wote wana nyakati zake na wote wana mambo yao. Kwa Tupokigwe wa zamani I was happy kwenye upande ule kwa sababu nilikuwa na nafanya kazi pia za kijamii. Lakini Tupokigwe wa sasa hivi pia I'm happy kwa sababu nafanya service, lakini mimi pia nimeajiri mabinti ambao pengine wangekuwa mitaani huko, wangekuwa wanafanya vitu vingine, lakini tunashinda hapa, kuondoka ni jioni, wamechoka, hawezi kufanya vitu vya kijinga. Amerudi amechoka, atapumzika kwa ajili ya kesho.
Okay. Unaweza ukanionyesha ufundi kidogo wa masuala yale ya kiuandishi kidogo, mengine ambayo unayakumbuka kumbuka kidogo.
Of course, of course.
Hebu tupe kidogo.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Star TV, karibu na kualika katika kipindi chetu kizuri ambacho leo tutazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya mwanamke na uchumi. Na katika masuala ya mwanamke na uchumi leo tutakuwa na mgeni wetu na atazungumza kwa undani kuhusiana na namna gani mwanamke anaweza akajikomboa kiuchumi. Mimi ni Tupokigwe Ambwene.
Bas, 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 bas. Asante sana. Natamani kufahamu kwenye baadhi ya hivi vitu ambavyo ulivyokuwa unavifanya na sasa hivi upo kwenye vitu vingine, pengine kuna namna fulani kuna vitu unavimisi kwenye uandishi wa habari.
Mm. Mm.
Namisi nini? Namisi mic, namisi kuwa mbele ya kamera.
Okay.
Yeah, namisi, lakini mimi I'm very okay na hiki ambacho nakifanya. I'm very fine kwa sababu pia labda baadaye nitapata nafasi ya kuwashauri wazazi, lakini mimi I'm very okay, yani nina furaha, sina kitu nachomisi, labda tu kuwa directed, haya action, camera roll, roll, hivyo kushika mic na nini, kwenda field, lakini niko sawa kabisa, yani sina any regrets.
Okay. Tumemwona Tupokigwe anabadilika. Mwanzo amesomea masuala ya habari na amefanya kwa takribani miaka 10, fanya sana kazi kubwa sana, lakini kwa sasa hivi anapika makande na vitu vingine anafanya.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Tupokigwe huyu huenda miaka ya baadaye anaweza akabadilika tena akafanya kitu kingine. Hili inawezekana?
Who knows? Nani anajua leo mimi nitakuwa napika?
Okay.
Yani Mungu ndo anajua kesho yetu, sio sisi binadamu. Hichi ambacho nakifanya ilipangwa kabla hata sijazaliwa kwamba ipo siku nitakuwa mpishi. Umeelewa? Na ilitokea hivyo. Kwa hiyo kusema ya mbeleni kwamba labda nitakuwa sehemu nyingine, yes. Nina kila kigezo cha kuwa popote, chochote, yoyote.
Okay.
Sawa? As long as ni kudra, ni Mwenyezi Mungu amepanga hiyo hivyo. Kwa sababu kama vyeti ninavyo. Kwa hiyo kama siku nitaamua kwenda kuomba ajira nikapata, sawa, nikikosa very okay, niko hapa ninafanya kile pia ninachopenda. Kwa hiyo kuhusu kuwa pengine popote, hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Pengine ikaja donge hapa nono kwelikweli, unatakiwa urudi kwenye masuala mazima ya media. Hii ipoje?
We, narudi, kwani sirudi? Sasa sisi tunafanya kazi kwa ajili ya kutafuta riziki, si ndio?
Okay.
Na nina familia inanitegemea. Kwa hiyo nikipata donge nono, jamani, hapo nimeshasimamisha biashara yangu. Watu wanajua kupika.
Okay.
Sina wacha, mimi nabaki kwa kusimamia, naenda kufanya kazi za watu. Like,
Una wadada wangapi ambao wanakusaidia kazi?
na wadada watatu. Au na wadada watatu.
Okay.
Yeah.
Mwanzoni umesema kwamba kuna ulitamani sana kufanya kazi kwenye chombo kikubwa kama Star TV na kweli ndoto yako ikatimia.
Mm. Mm.
Pengine chombo kingine kipi ambacho kwa sasa unatamani hata kama sasa hivi wakaleta mkataba hapa unaanza kazi moja kwa moja?
Mm.
BBC.
Okay. Kwa nini BBC?
Chombo kikubwa. It's international media.
Okay.
Ndo natamani sasa iwe next move kama nitajaliwa huko inshallah, na bado itakuwa my next move BBC. BBC.
Kuna BBC Media Action, kuna BBC hizo hiyo nanili chombo cha habari. Kwa hiyo popote ambako wao wanafanya kazi, that can be my next move inshallah, kama Mwenyezi Mungu atajalia.
Okay. Tupo mwishoni, tunaendelea kumalizia malizia mwezi wa wanawake.
Ehe, mwezi wa tatu.
Nakumbuka Machi 8 mlisherehekea siku yenu muhimu kabisa ya wanawake.
Exactly.
Mapambano haya kama mwanamke yanaleta chachu gani kwenye maendeleo ya watu wengine wanaokutazama hivi sasa?
Kwanza ukiona mwanamke anapambana, jua kuna yule mama amekaa pale, unaelewa? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kabisa, ndo mama ambaye anatupa wanawake wengine mabinti huku tupambane, kwa sababu nafasi ambayo ameishika yeye ni unajua ile ni untouchable play na ni position eh? Kwa hiyo yeye tu kuwa kwenye ile position inatupa sisi hali ya kuona kwamba I can do anything na nikawa yoyote, unaelewa? Kwa hiyo huu mwezi wetu ambapo unaelekea mwishoni, sisi miezi yetu ni yote miezi 12, lakini kwa sababu mwezi wa tatu ndio mwezi ambao tunauadhimisha, mimi nataka kuambia wanawake out there wasikae, regardless una nini.
Yeah.
Kuna mtu amekaa analia, oh, mimi sina mtaji, sina ajira, nimesoma. Mimi dada yao hapa nina masters na niko hapa napika.
Okay.
Unaelewa? Wasichague kazi, wasichague biashara, wasichague shughuli, as long as haikudhalilishi wewe, as long as inakuingizia kipato, do it.
Okay.
So lazima wote tupike makande, so lazima wote tupike. Kuna mambo mengi, kazi za mikono kibao. Sasa hivi ukienda SIDO unajifunza a lot of things. Mimi I have my mdogo wangu mmoja, mdogo wangu from another mother, yuko hapa Mwanza, anaitwa Rose. Sasa hivi ameamua kutengeneza sabuni, unaelewa? Na anatengeneza sabuni na alikuwa ameajiriwa, alikuwa anawaza sasa nitafanya nini, lakini she came up with this idea, nikaona that's very nice. Yani tunapaswa kufanya kazi nyingi za mikono kuliko kuanza kufikiria kwamba mimi nikaajiriwe sijui ofisi kubwa huko kwa sababu nimesoma. Kumbe unaweza ukakaa hapo na ukafiti vizuri, ukafanya ukaingiza hela yako vizuri, kila kitu kikaenda.
Miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan kama mwanamke, hii imekupa hamasa gani wewe kuendelea kupambana?
Bwana wewe, yani I have a lot of things kuongelea kwenye hilo, lakini kwa ufupi na kwa uchache ninampa pongezi nyingi sana Dokta Rais wetu Mama Samia. Yani she deserve a lot, yani ana deserve makofi mengi yasiyo na idadi kwa sababu ameupiga mwingi sana. As you know, aliachiwa nchi ghafla, lakini she stand very confidently, akawa stable, akafanya kile ambacho anapaswa kufanya bila kuteteleka. Ni ameingia kwenye yale majina ambayo watu wamefanya vizuri, umeelewa? Kwa hiyo mimi personally kwenye hii miaka 4 ninampongeza, namtakia kila laheri kwenye next move ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais. Ana kura zetu zote, tutapiga kura, tutampitisha. Tunataka mama asimame tena miaka mingine ili aweze kutusaidia kutupa sisi wanawake hali ya kuendelea kupambana, kwa sababu ameyafanya mengi sana ambayo wengi wanaona.
Kwenye biashara yako hii ya makande unatamani watu gani waje siku moja hapa wale na ukasema kwamba yes, nimefanya sasa?
We. Mama, natamani rais aje aonje siku moja, yani kama Mwenyezi Mungu atajalia huko, natamani one day, yani makande haya ambayo tunayapika sisi, ambayo wewe umeyaona kwa macho yako na perhaps utayaonja, utatuambia utamu wa makande yetu ni guaranteed. Natamani siku moja kama hii itamfikia mama, basi awe miongoni mwa watu ambao wameonja makande ya mkono wangu.
Nikushukuru sana.
Asante.
Naam, ni dada Tupokigwe Ambwene ambaye hapo awali nimekueleza hapa, mwandishi wa habari mkongwe kabisa wa chombo kikubwa kabisa Star TV, ambapo amefanya kazi kwa takribani miaka 10, lakini kwa sasa hivi yuko hapa anaendelea kupika makande na kufanya biashara yake kwa uzuri kabisa, na kama ambavyo unaona ameenjoy kwelikweli kushiriki katika au kufanya biashara hii nzuri kabisa. Mimi ni Elia Jackson Lupembe, nyuma ya kamera ni Jamali Jafali. Bye bye mpaka wakati mwingine.